Tunapokuwa katika shida, tunapokuwa katika majanga, lakini unajua tunasahau kwamba when there's darkness, yani kuna brighter days zinakuja. Na sasa ni kitu tu ambacho kina encourage katika life yetu, yani ni mambo life inakuwa ni mteremko kupanda, mteremko kupanda. So brighter days inakuwa wakati ambapo tunapanda. So ni wimbo ambao tulikuwa tumefanya katika album yetu mpya ya 5, studio album ambayo tuna release on June 5th, lakini tumefanya pre-release pamoja na hii Brighter Days. So ni kama tulijua kwa sababu tulirekodi mwaka uliopita, lakini sasa imekuwa ni kama janga hili ni wakati ambao watu sana sana kila mtu katika ulimwengu anahitaji moyo. So wimbo huu ni moyo sana kupatia tu watu moyo na kuhimiza watu kwamba brighter days zinakuja yani.
Na maanake mnasema ulirekodi mwaka uliopita, nini kiliwafanya wakati huo kuamua kuimba kuhusu Brighter Days? Na imekuwa ni sadfa kwamba sasa ulimwengu mzima sasa unataka kutiwa moyo ama kupewa moyo.
Ni unajua kisanii tunakuwa na mawazo kama hayo kwa sababu kama kioo cha jamii lazima tunaangalia kwamba kuna watu wengi wamepitia majanga, si apart from like kitu kama hiki pekee. Majanga yamekuwa, unajua kuna majanga ambayo yamekuwa yakifanyika nchi zingine ambazo Kenya haijakuwa. Kuna locust, unajua mfumo huo locust walikuwa wamejaa hapa, hiyo ni janga pia. Kuna majanga ya njaa, unajua. So kila mahali hata binadamu tunapitia janga. So ni kama tu ilikuwa fikra za wakati huo, na tukaona vipi tunaweza mtoa mtu katika turmoil fulani ama katika shida fulani tukimuimbia, kwa sababu sanaa ndiyo ndo kazi ya sanaa.
Na katika wimbo huu mko na kwaya ya Soweto kutoka Afrika Kusini. Kwa nini mliamua kwaya hiyo?
Tulipokuwa tukirekodi tulikuwa Afrika Kusini, na tulipokuwa huko ikakuwa rahisi kuwapata hao. Alafu pia ukiangalia vile ambavyo wamefanya katika ulimwengu, Soweto Gospel Choir ni kikundi ambacho kimejulikana sana. Alafu kimepata accolades, kimepata tuzo nyingi sana. So inakuwa ni rahisi sana kwa watu kama hao kukutana na kufanya kazi. Alafu pia tuliposajiliwa na Universal ikakuwa kana kwamba kupata watu kama hao Soweto Gospel Choir inakuwa ni rahisi. Alafu pia sisi ni fans wao, tumekuwa fans wao tulipokuwa wachanga, tumekuwa tukisikiza muziki wao tulipokuwa wachanga. Alafu unajua tumegrow katika environment ya choir sana. Ukiangalia kama kuna muungano wa choir katika country hii, unajua. So kuna vitu mingi kuhusu choir ambayo tunapenda. So ikakuwa ni rahisi sana kufanya kazi nao.
Lakini tukiangalia muziki wenyu sasa, hasa video zenyu, ukiangalia Suzana na uangalia sasa Brighter Days, kuna mtindo wa miaka ya 70 ama mtindo ambao unafahamika kama vintage. Kwa nini mmeamua kuchukua mkondo huo?
Ni kitu ambacho tulifikiria kitakuwa bora sana katika timu yetu. Kwa sababu ukisikia ngoma kama Suzana, kuna sounds kama ile gita ya kitambo ambayo watu wanaipenda sana iliyochezwa na Polycarp. Ukisikiza ngoma za kitambo, ukisikiza Lingala ya kitambo, ukisikiza Sukus, ukisikiza ngoma tu za kitambo, utapata kwamba gita hiyo ilikuwa inaashiria na ilikuwa mtindo ambao mziki wa Afrika Kusini, mziki wa Afrika ya Kati ulikuwa una celebrate sana. Na ni very easy to identify na hiyo sound. So imekuwa easy kwetu kutafuta sound kama hiyo, mtindo kama huo, na kuweka katika mtindo wa kisasa. Sasa unapata watu wenye age group kubwa sana wanaweza elewa muziki huo, kutoka watu wachanga na wazee.
Na katika wakati huu wa janga la corona, hivi majuzi katika mtandao wa Twitter niliona mmepigwa picha na katibu msimamizi katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi. Tuelezee Sauti Sol itakuwa inafanya nini na Wizara ya Afya?
Na
Kuna ngoma mnaachilia ya corona ama ni nini?
usistuke, inaweza kuwa inakuja, lakini tunaangalia kama kwamba yani vile tunaweza sisi kama wasanii na tulivyokuwa na following kubwa katika social media na vile ambavyo tunaweza communicate na watu kuhusu janga hili, kwa sababu janga hili lazima tukue wote. So katika kitu kama information kama kuosha mikono, vile ambavyo watu wanaosha mikono, wale walioathiriwa watafanyaje, kwa sababu information ndio kitu cha maana sana sasa. Na sasa hapo ndo wasanii wanakuja. So tumeshirikiana na kuna mikakati ambayo tutawaambia bado inapangwa vizuri, ambayo tutakuwa tukishirikiana na Wizara ya Afya kuashiria watu kuhusu janga hili la corona.
Naam, shukran sana Savara. Ikiwa tayari tafadhali nipe tu leakage, nipe tu hapa ndani ya NTV sasa katika Udaku Sasa. Nataka tumalizie tu kwa Brighter Days, uimbe tu kidogo nisikie sauti yako vizuri.
Haya, twende.
Twende.
'Cause I'm certain brighter days are yet to come. Ain't no question that tomorrow there'll be good times. Good times. I believe with every beat of my heart. Yeah. And I'm certain brighter days are yet to come. And I know tomorrow there's gonna be good times. Good times. Moyo, I believe with every beat of my heart. Kama unaamini na roho yako kwamba siku zijazo zitakuwa na mwangaza sana, kubaliana na Sauti Sol kabisa.
Na asante sana, bila shaka tunaamini kutakuwa na siku brighter days.
Asante.